Sasa last time tuliishia kwenye kuangalia ekleri. Tulisema ekler, tulisema ek ni kiambishi. Ek kwa Kituruki, hiki ni Kituruki. Ek kiambishi, sawa eh? Kiambishi, sawa eh? Na katika kusoma aina za viambishi tunakumbuka kabisa tuliangalia cha kwanza yapım ekleri na tukaelezea baadhi ya mifano kinafanyaje kazi. Tukasema kiambishi cha pili, sawa eh, katika magrupu yake ya viambishi. Huku inabidi utulize kichwa kwa sababu baadaye utakuwa unaelewa hichi kiambishi kumbe kinatumika hapa lakini kipo kwenye kundi fulani. Sasa kiambishi cha pili tukacheki çekim ekleri, sawa eh? Çekim ekleri tukasema ni kiambishi cha pili ambacho ndani yake kulikuwa na grupu A. Grupu A lenyewe tulisoma kitu kinaitwa çoğul. Tukasema çoğul ekleri manake viambishi vya wingi. Kama mnakumbuka kipindi cha pili tumesema çoğul. Çoğul inasomeka hivi. Tulisema çoğul ndiyo kiambishi cha nini? Cha wingi. Yaani çoğul ni wingi. Sawa eh? Hili neno tu çoğul nilisema na umoja unaitwa tekil. Sasa hapa ndio tukatoa mifano ya kitabu, tukasema kitabu, kitabu Kituruki kitabu kinaitwa kitabu. Lakini ukitaka viwe vingi hapa ni kimoja, lakini unapotaka viwe vingi maana yake tukasema formula hutumika lar na ler. Sawa eh? Lar ler. Lar na ler hutumika kwa mfumo gani? Tukasema ni mfumo wa kuoanisha irabu. Mfananisho wa irabu, unaangalia kitabu, neno la mwisho ni lipi? Ni a. A tunakumbuka katika mfumo wa irabu, yani ulu uyu, mfananisho wa irabu tukasema rar hutumika kama neno la mwisho lilikuwa ni nini? Ni irabu nzito. Tukasema irabu nzito ni a, u, o na u, kama tunakumbuka. Kwa hiyo tutatumia rar. Sawa eh? Hapa hutumika rar. Na kama itakuwa ni e, i, e na u, basi tutatumia rer. Ukifananisha kitabu hapa herufi ya mwisho ni a, maana yake ni nzito. Kwa hiyo tutatumia rar. Na huu mfumo tutapata kitabu lar. Kwa hiyo kitabu lar maana yake vitabu. Hapa tumepata wingi kwa sababu çoğul ni wingi. Tumeonana eh? Sasa hapa ndipo tukuelezea kwa kumbe neno lolote la Kituruki unapolihitaji kutia wingi wake lazima utumie lar na ler. Lar na ler. Hizi ndio zinazoenda kuwekwa mwisho wa neno ili kuonyesha hilo neno limebeba wingi wake. Tukaja tukasema göz. Göz ni jicho likiwa moja ili I, göz jicho. Tukatoa mfano wa pili wa göz. Göz tumesema göz ni jicho. Jicho kwa Kituruki linaitwa göz ili I. Ili ni moja. Sasa tunataka tuseme macho yote mawili, haya yangu mawili, macho. Kwa macho wingi lazima tuje kwenye formula ya çoğul wingi. Formula inatuambia kutumia lar au ler. Unachotakiwa kuangalia herufi ya mwisho. Herufi ya mwisho nimesema ya irabu. Hii hapa unaiona hapa sio irabu, hii ni consonant. Hivyo vitu tushasoma nyuma. Kwa hiyo utaangalia herufi ya nyuma ambayo ni irabu. Irabu ni nini? O. O ipo kwenye kundi gani? Kwa hiyo tutatumia ler kwa sababu o ipo kwenye kundi la irabu nyembamba. Kwa hiyo hapa itakaa ler. Kwa hiyo hivi na hapa, yani lar na ler ndio imebeba wingi wa nini? Wa hilo neno. Neno gani? Jicho. Kwa hiyo likiwa wingi maana yake ni macho. Kwa hiyo hapa tutapata macho. Sawa eh? Kwa hiyo unaposema gözler unamaanisha macho. Unaposema kitaplar unamaanisha vitabu, lakini kikiwa kimoja utasema kitabu. Kikiwa jicho likiwa moja utasema göz. Huweki ile wala la. Tumeelewana vizuri? Na hii mifano ndio kwa neno lolote unalotaka kutia wingi wake ndio tunatumia hivi. Baadaye tutakuja kusoma mfumo wa lar na ler unaendaje kwenye mambo mengine. Hubadilika kwenye mambo mengine, hubadilika wapi? Kwa mfano, kama unazungumza neno ambalo limetaja idadi ya kitu, ndio hatutoweka hivi. Kwa mfano, mtoto kwa Kituruki anaitwa çocuk. Sawa eh? Çocuk ni mtoto Kituruki. Çocuk ni nani? Ni mtoto. Sawa, yani child. Sasa huyu mtoto ukitaka kusema watoto, maana formula ndio hiyo hiyo. Unarudi nyuma kuna u. U ipo wapi? Ipo huku. Hapa. Kumbe tutatumia lar ili wawe watoto. Kwa hiyo utaweka çocuklar. Kwa hiyo unaposema çocuklar maana yake unamaanisha watoto. Sawa eh? Sasa matumizi ya lar na ler Inakujaje kubadilika kwenye sentensi ya jambo? Kama hii çocuklar tumesema ni watoto na çocuk ni mtoto mmoja. Sasa endapo tunataka kuweka idadi, yani watoto wanne, kwa hiyo manake namba nne itahusika. Kwa hiyo utakaposema dört, dört namba nne, tumesoma namba dört, dört ni namba nne. Kwa hiyo dört çocuk. Tumeelewana eh? Çocuk. Umeelewa vizuri? Yaani kanuni ya lar na rer ya wingi huwa inapotea katika sehemu hii moja. Sehemu gani? Endapo utataja kiasi, kama kutahusika kiasi. Dört ni namba nne kwa Kituruki. Kwa hiyo hapo tumemaanisha tunataka tuseme watoto wanne. Kwa hiyo watoto wingi ni lazima tuweke lar, çocuklar. Lakini kumbe hii formula itakuja kufa, hauwezi kusema dört çocuklar kwa sababu lar imebeba wingi, na kama imebeba wingi manake imeshatambulishwa nyuma na namba.